Kwa majina naitwa Samuel MV Bukoba, ni Mtanzania halisi, lakini ni mtoto pekee niliokolewa kwenye ajali ya meli MV Bukoba mwaka 96 tarehe 21 mwezi wa 5. Nilisafiri mimi na wazazi wangu wote wawili, baba na mama, lakini tulipata ajali tukiwa tunatokea Bukoba kuelekea jijini Mwanza. Na tuliweza kupata ajali yalikuwa majira ya saa 10 alfajiri. Baada ya kutoka Bukoba tulipanda meli MV Bukoba majira ya saa 6 za usiku kutokea pale Kemondo kuelekea jijini Mwanza. Na baada ya kufika katikati ya ziwa Victoria, meli ilianza kuyumba na matokeo yake ilipata ajali. Na baada ya jinsi tulivyopata ajali, tulipanda ile meli. Ile meli ilikuwa ni kubwa, tulikuwa zaidi ya abiria 1963. Tulikuwa tumekaa juu ya ile meli MV Bukoba. Ile meli ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo kulikuwa na floor ya kwanza, floor ya pili na floor ya tatu. Na ile floor ya tatu nilikuwa nimekaa mimi na wazazi wangu wote wawili, baba na mama. Wakati meli inazama, baba alishuka kutoka kule juu akashuka chini kuangalia jinsi gani tutajiokoa na ajali ya meli MV Bukoba. Lakini baba kufanikiwa kurudi, mauti ikawa imemchukua. Nikawa nimebaki na mama akiwa anahangaika huku na huku. Sehemu tulikuwa tumekaa kulikuwa na mikungu ya ndizi, kama ushawahi kukata ule mkungu wa ndizi, kile kikonyo chake cha mwisho cha kushikilia. Watu walikuwa wanakufa, wanaomba msaada, wanalia. Mama akawa alitamka neno moja akasema kwamba mwanangu, sidhani kama tutapona. Akawa amenichukua akanirusha akijua kwamba nienda kuokolewa, lakini bahati nzuri ule mkungu wa ndizi ulichoma sehemu ya tumbo ukaloa shati nililokuwa nimevaa. Nikabaki naning'inia juu ya mkungu wa ndizi. Mama naye akawa ameondoka, nikabaki pale juu ya mkungu wa ndizi nikiwa nawaita wazazi wangu, lakini sikufanikiwa kuwapata mpaka leo wala kuwaona kwa wakati huo.
Wakati huo mama yako anakuambia mwanangu hatutopona, ulikuwa una umri gani?
Nilikuwa ni kijana mdogo, nilikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 4. Kwa hiyo maneno niliyakumbuka, na baada ya kunaswa na ule mkungu wa ndizi nilibaki pale, kiwiliwili kiko kwenye maji lakini kichwa kiko juu. Nikawa nahangaika huku na huku, bahati mbaya nikawa nimekunywa maji na kupoteza fahamu. Nilivyopoteza fahamu vile, waokoaji wakawa wamekuja eneo la tukio, wakanikuta nikiwa juu ya mkungu wa ndizi, wakajua ni maiti, wakajua nimekufa. Ndio wakanichomoa kwenye ule mkungu wa ndizi na kunitupia kwenye mtumbwi ambao ule mtumbwi ulikuwa umekuwa zaidi ya maiti 40. Kwa hiyo mimi wakanihesabu maiti 41. Walivyonitupia kule, bahati nzuri kuna zile makasia. Ina maana kwamba bila ile makasia kunichoma wangenizika nikiwa mzima. Ile makasia ilinichoma sehemu ya sikio, kuna alama iko hapa, kuna alama hii hapa. Ikachoma ile makasia, na baada ya kuchoma fahamu zikawa zimerudi, nikaanza kulia. Na badala ya hapo wale waokoaji wakasikia sauti ikitokea kwenye zile maiti. Wakawa wamerudi, wakaanza kuchambua zile maiti, wanatafuta sauti inatokea wapi. Lakini wakati ambapo walikuwa wameshanitupa kwenye ule mtumbwi, waokoaji bado walikuwa wanamwaga ndani ya ule mtumbwi, walikuwa wanamwaga maiti zingine. Kwa hiyo kuna maiti zingine zilikandamiza. Na baada ya kuchomwa na ile makasia ndio uchungu ukawa umerudi na fahamu zikawa zimenirudi, nikaanza kulia, ndio waokoaji wakawa wamekuja na kuchoma ile makasia, na baadaye walinipeleka hospitali ya Bugando kwa ajili ya matibabu. Niweza kutibiwa hapo hiyo siku, wakaanza kutangaza kwenye vyombo vya habari, wengi waliniona kwamba kuna mtoto mdogo ameokolewa, tunaomba ndugu zake wajitokeze. Lakini ndugu zangu hawakujitokeza mpaka leo, ni mwaka wa 27. Nimetafuta kila mahali imeshindikana, mpaka nimeenda Bukoba imeshindikana.
Ndugu wa upande wa baba au wa mama?
Wote pande zote sijawafanikiwa kuwapata mpaka leo hii.
Pande zote.
Na baada ya hapo nilichukuliwa na kituo kimoja kinaitwa Manyama Foundation, kipo Mwanza. Nimelelewa pale nikiwa mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4. Maisha yangu ya uyatima yalianzia hapo. Baada ya kutoka kwa wazazi wangu, maisha yangu yalianzia hapo kiujumla.
Nataka kufahamu na mtazamaji anataka kujua, baada ya kufikishwa kwenye kituo kipi kiliendelea?
Baada ya kufika kwenye kituo nilichanganywa na watoto wenzangu, maana pale kile kituo kinalea kila aina ya watu. Kwa hiyo kulikuwa na watoto wengine wadogo, mimi mkubwa kidogo. Kuna watoto walikuwa na miaka 2, mtoto ana mwaka 1. Kwa hiyo nilifika pale maisha yangu yazidi kuwa magumu. Maana wakati mwingine siwezi kula, nakumbuka tu wazazi wangu naanza kulia. Kwa hiyo hata chakula nilikuwa siwezi kula. Maisha yalizidi kuwa magumu. Kwa hiyo niliendelea kuishi pale, na baada ya kufikisha miaka 7 nikapelekwa shule. Nikaanza kusoma shule ya msingi Mabatini pale Mwembegiza. Nilisoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la 7. Nikawa natoka shuleni na narudi pale kituoni. Niliendelea hivyo, bahati nzuri nikafaulu kwenda sekondari. Nilipofaulu kwenda sekondari, kuna baba mmoja alijitokeza akaja pale kituoni na kuwaomba kwamba aniadapt niwe mtoto wake kama mtoto wake wa kunizaa. Na kweli aliruhusiwa, akawa amenichukua. Na baada ya kunichukua, changamoto ikawa imekuja kwa mama.
Baba huyo alikuwa anatokea wapi?
Baba ni mtu wa Mwanza, ni Msukuma. Na baada sasa kunichukua yule baba, changamoto ikawa imekuja upande wa mama pamoja na watoto, wakawa hawataki niishi katika ile familia.
Ambaye ndio mke wake.
Yule mama alikuwa ananitesa pamoja na watoto. Wakati mwingine nafukuzwa na nyimwa chakula, maisha yalizidi kuwa magumu. Nikimwambia baba, lakini mama alionekana ndio ana sauti kuliko baba. Maisha yangu yalizidi kuwa magumu, niliteseka sana. Shuleni sekondari nilipofaulu palikuwa ni mbali. Yule baba alifanikiwa kupata watoto watano, wa kike wanne na wa kiume mmoja. Shuleni palikuwa ni mbali, walikuwa wakitumia baiskeli. Mimi baba alitaka kununulia ile baiskeli, lakini yule mama alizuia kwamba nisinunuliwe nini baiskeli, akaweka mgomo.
Baiskeli.
Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu, nikawa natoka na nyumbani nienda shuleni, ni mbali.
Shule hiyo ilikuwa na labda ukikadiria kilomita ngapi?
Yani ni kama kwa kilomita
Kilomita 5, 6 zinafika?
5 zinafika 5, ni mbali. Maana nikikuwa nikitoka saa 12 naingia shuleni saa 3.
Kwa ni mwendo wa masaa 4.
Palikuwa ni mbali, maana nilikuwa natembea, ndio maana watoto wake walikuwa wakitumia baskeli. Niliishi kwa shida. Alafu yule baba alikuwa ni mfanyakazi wa serikalini pamoja na mama alikuwa ni mfanyakazi wa serikalini. Kwa hiyo maisha yangu yalizidi kuwa magumu. Wao walikuwa ni wafugaji. Kama unavyofahamu Wasukuma walikuwa huwa mara nyingi ni wafugaji. Kwa hiyo yule mama alitumia fimbo ya kunitesa kupitia uyatima. Kwa hiyo nilikuwa nalala na kijana wake chumba kimoja. Ikafika wakati akaja kunihamisha kwenye kile chumba na kuniambia kwamba huwezi kulala na mwanangu, wewe ni chokola. Kwa hiyo akaniondoa kwenye kile chumba, akaniweka kwenye chumba ambacho alikuwa anahifadhia mkaa, ni store ya mkaa. Nikawa nalala huko natandika boksi, nikimweleza baba, baba hana sauti kuliko mama. Ikifika usiku majira ya saa 9, saa 10 na mwisho anaanza kusomba maji. Kipindi hicho kulikuwa na zile pipa ambazo ni pipa ambazo walikuwa wanajaza petroli. Sasa zile zilikuwa ziko empty, tulikuwa tunazisombea maji, tunajaza maji. Kwa hiyo nikawa nasomba maji najaza zile pipa, zilikuwa 3. Nikishazijaza zile pipa naambiwa nianze kukamua. Walikuwa ni wafugaji. Kwa hiyo nikianza kukamua ikifika saa 2, yule mama ndo ananiambia niende shuleni. Naenda shuleni, nafika muda umeshaenda, nafika kwenye adhabu, mateso yalizidi kuwa makali. Baba akinipa pesa nilikuwa na tabia ya kuweka katikati ya daftari. Nikifika shuleni, kumbe yule mama ameingia wakati nafanya kazi, ameingia ndani, kachukua zile hela, kaacha madaftari. Nikifika shuleni wakati wanaenda kunywa chai wanafunzi wenzangu, na mimi natoka nikanunue chochote, nakuta pesa hakuna. Nikawa ni mtu wa kuombaomba kwa wanafunzi wenzangu. Ikafikia hatua akanichoka, lile jina la Samuel likapotea shuleni, wakaanza kuniita ombaomba. Sasa pale shuleni kulikuwa na mwembe mkubwa. Ikifika huo muda wanaenda kunywa chai wanafunzi wenzangu, mimi natoka naenda nakaa nyuma ya mwembe naanza kulia. Maana walianza kuniita ombaomba, nikawa naona aibu. Maisha yangu yakazidi kuwa magumu. Wakirudi darasani mimi narudi darasani. Tukiondoka kwenda nyumbani, wao wanatumia baskeli.
Wakifika nyumbani, kama kwa mfano mama amepika chakula wali maharage, wanakula chakula chote, yale maharage yaliyobaki wanachukua yale maji machafu walionawa wanamimina kwenye yale maharage yaliyobaki.
Ili wewe usiwe
Kwa hiyo mimi nikitoka shuleni natembea mpaka nyumbani, nafika jioni nakula kile chakula. Tumbo lilianza kunisumbua, nikamwelezea baba, lakini baada ya kumwelezea baba aliita kikao cha familia, na baada ya kuita kikao cha familia nilionekana mimi nachonganisha ile familia. Kwa hiyo baada ya hapo tulivyomaliza kile kikao, kila mtu akasambaa, lakini mama aliongeza hasira juu ya maisha yangu. Alianza kunitesa zaidi ya mwanzo. Nikawa napigwa, nanyimwa chakula, nafukuzwa usiku niondoke. Lakini sina pa kwenda, sina pa kuelekea. Simfahamu mtu yoyote ambaye anaweza kanisaidia. Maisha yakazidi kuwa magumu, nikawa natamani ninywe sumu niondoke duniani. Wakati namaliza tu ile form 4, yule baba ambaye ndio alikuwa ananilea na ndio alikuwa ananipenda katika ile familia, naye akafariki. Alivyofariki yule kijana wa kwanza katika ile familia na mama, mwili ukawa umetolewa mochwari ukaletwa nyumbani. Ulivyoletwa nyumbani ule mwili nikawa nimeitwa kwenye chumba cha maiti. Nikaambiwa kwamba ulikuwa unajivunia babako ameondoka, basi njoo muage. Nilivyoingia kwenye kile chumba cha maiti, kweli mwili nilikuta pale kitandani. Nikawa nimeambiwa kwamba nimwamsha nitetee kwa ile litakalotokea. Sikujua ni kitu gani kinatokea. Yule kijana akatoka, ilikuwa ni majira ya saa 3 za usiku.
kijana mkubwa wa familia.
Akamwacha mama pale mlangoni anacheka, mimi niko kule ndani, ananiambia sasa mwamsha kutetee.
Wakati huo anacheka na maiti iko
Kijana yule akatoka akafunga mlango kwa nje, akatuacha mimi na mama. Alivyotoka akaenda akakata mpira wa baskeli. Ule mpira wa baskeli akaingia nao ndani, alianza kunipiga kwa kutumia ule mpira wa baskeli. Bahati mbaya ule mpira ukapita sehemu ya tumbo, mkono wangu wa kushoto. Ikawa imechana ule hii sehemu ya tumbo. Damu nyingi zilianza kutoka, nikadondoka. Povu likaanza kunitoka mdomoni.
polisi.
Nika nalia, naita watu wanisaidie. Ilikuwa ni usiku. Badala ya hapo watu walivunja mlango wakaiwa wameingia ndani. Walipoingia ndani walikuta damu nyingi zimemwagika pale chini, wakajua ni mwili umefanyeje, umeharibika. Ndio kunikuta hapo nimedondoka, wakama nichukua na kunipeleka hospitali moja inaitwa Seketule ipo pale Mwanza. Baada ya kupelekwa nikawa nimetibiwa nikarudishwa.
Kabla hujafika huko, wakati unapigwa, kuna watu walikuwa nje wanasikia
Walikuwa nasikia, na ndio maana baada ya kusikia kelele, baadaye hawakusikia tena kelele, ndio walivunja mlango wakawa wameingia kwenye kile chumba, kwa sababu mwili ndio ulikuwa umefanyeje, umefika. Bado hawajafanyeje, hawajaanza sasa kuambiwa watu kwamba tayari, maana ilikuwa ni usiku.
kwa ajili ya kuaga
Ulifika muda huo huo ukawekwa ndani, ndio nikawa nimeitwa kipindi hicho. Kwa hiyo baada ya kutolewa hospitali ya Seketule nikawa nimerudishwa pale pale nyumbani. Yule kijana alivyonipiga na kupoteza fahamu akajua kwamba nimekufa, akatoroka ule ule usiku. Baada ya kusikia nimerudishwa tena pale nyumbani akarudi. Alivyorudi akaniambia kwamba niondoke. Nikawa nimeondoka nikaenda kujihifadhi kwa jirani. Yule jirani alikuwa anaishi pale pale Mwembegiza Mabatini. Pale huyo jirani anaishi na karibu na mto, na ule mto ulikuwa umejaa maji. Kwa hiyo nikaenda pale nikamuomba kwamba naomba nilale siku ya leo, kesho nitajua wapi nitaelekea. Na baada ya kufika pale, yule kijana akasikia niko kwa jirani, akanifuata tena. Akamwambia kwamba mfukuze huyu, ameshika kifo cha baba yetu. Ndio aliyemuua nani? Ndio kamuua baba. Yule baba akamwambia kwamba sasa hivi ni usiku, ilikuwa ni majira ya saa 6 za usiku, inaelekea saa 7. Yule kijana hakuelewa, akawa ameingia ndani akachukua lile begi langu, akawa amelitupa likawa limeenda na maji. Akanifuata mimi, akanikamata sehemu ya shingo, akanisukuma. Bahati nzuri nilishika mti, lakini nikatonyesha sehemu ya kidonda, damu zikaanza kutoka tena. Nikaanza kutafuta begi langu, ninalia usiku saa 7, niko peke yangu porini.
usiku.
Ndio Mwanza hii. Kwa hiyo nikatafuta begi langu nikakuta limekwama kwenye mawe, nikaanza kukamua zile nguo. Nikahisi wazazi wangu hawajafa, wako hai. Nikaanza kutembea kuelekea makaburini. Kuna sehemu pamoja panaitwa Igoma Mwanza.
ambapo alizikwa maiti za MV Bukoba. Nikaanza kutembea usiku kucha, naelekea kule makaburini ninalia. Damu zilianza kutoka, ikabidi nivue ile shati, nikajifunga shati sehemu ya tumbo kuzuia damu zisitoke. Nilienda mpaka moja kwa moja mpaka kule makaburini. Sikuangalia makaburi ni mengi, sikuangalia nini. Nikajipenyeza nikaenda kwenye kaburi la wazazi wangu. Wazazi wangu walizikwa kaburi moja, baba na mama, kama historia. Na baada ya kufika pale nilipanda juu ya kaburi nikaanza kulia nikiwaita wazazi wangu.
Wakati huo ni usiku.
Ndio walinzi walivyosikia wakaja wakaniondoa, nikawa nimetoka. Mfukoni nilikuwa na shilingi 700.
Pole sana. Pole. Pole sana.
Nikawa nimeondoka kule makaburini usiku, ilikuwa majira ya saa 11 kasoro. Nilivyoondoka nimeshakata tamaa ya kuendelea kuishi. Nikafika katikati ya barabara nikajirusha nigongwe na gari, lakini ilishindikana. Baadaye nikaendelea, nikafika sehemu moja panaitwa Makoroboi, nikakuta kuna baa moja ilikuwa haijafungwa. Nimeshakata tamaa ya kuishi. Nilikuwa na 700 mfukoni. Nikachukua ile 500 nikanunua soda aina ya Sprite. Kulikuwa na kipande cha chupa kimevunjika, nikachukua kile kipande nikakisaga ule unga wake nikaweka ndani ya soda ninywe niondoke duniani. Lakini nilivyoweka ile soda ilifurumia yote ikamwagika, na baadaye nikawa nimeondoka, nikashindwa kujiua. Nilivyoondoka nikaenda kwenye mgahawa mmoja kwenda kuomba kazi ili angalau nipate tu chakula, maana nilikuwa sijala wakati huo, nasikia kizunguzungu, nasikia njaa, nasikia maumivu ya tumbo. Yule mama akaniambia machokora amekuwa wengi, lazima ufanye kazi ndio tukupatie chakula.
Huyo ulimkuta hapo usiku
Kase huyo mama pamesha kucha saa ilikuwa saa 1 kuelekea saa 2.
ameshakuwa asubuhi.
Nika nafanya kazi pale, jioni nakula nalala hapo hapo. Nika nafanya kazi. Siku moja tena ikatokea tu kama bahati mbaya, nikiwa naosha chupa ya chai, bahati mbaya ikaniponyoka, ikadondoka ile chupa ikapasuka. Ilivyopasuka akawa amenifukuza yule mama, nikaondoka. Nilivyoondoka nikaelekea Kamangafeli pale Mwanza. Kuna gari moja inaitwa Lushanga zinaenda Geita. Nikawa nimepanda humo, kumbuka mfukoni nimebaki na shilingi 200. Nikawa tumeanza safari yetu. Kipindi hicho kuna sehemu panaitwa Kasamwa, kabla hujafika Geita. Ilikuwa ni poli. Konda kaanza kudai nauli. Baada ya kuanza kudai ile nauli, mimi nilikuwa na 200, nikampa ile shilingi 200. Akawa amenirushia, alivyonirushia ndio akamwambia dereva simamisha gari, kuna watu wanafanya mchezo. Nikamwambia mimi ila nilionao ni hii, unaona. Sasa sehemu ni ambayo sita mweko nimekaa, nilikuwa nimekaa pamoja na mama mmoja alikuwa anasafiri anaenda Bukoba. Kwa hiyo kilichofanyika, yule mama aliweza kumwambia kwamba kuliko kumshusha polini, bora kamshusha sehemu yenye usalama. Mimi namlipia nauli, akanilipia kweli shilingi 3000. Na baada ya kufika Geita wakanishusha. Walivyonishusha sijui ninaenda wapi, naelekea wapi. Nilichokifanya, nilianza nijichanganya na machokola wa pale Geita. Tukawa tunaenda kule dampo, tunaokota mikate iliyoharibika, tunakula mananasi, kule wanalima sana mananasi. Usiku ukifika hamna pa kulala. Wao wanachukua, wao wenzangu walikuwa na mifuko ambayo ile mifuko wanaingia kule ndio shuka ndio kitanda. Mimi sina. Kwa hiyo nikawa nalala tu hapa kwenye mavalanda, maduka ya watu wameshafunga. Kilichofanyika nikawa nalala hivyo mpaka nikazoea, na baadaye niliugua sana. Nikahisi kwa hapa na hii sichomwi nitakufa. Baadaye baada ya kuugua sana nilipona bila dawa. Nikaanza kutafuta kazi tena sehemu nyingine. Nikapata kazi kwa mama mmoja, alishaniruhusu kumtaja tu, anaitwa Mama Omari, anauza vitumbua.
Mama Omari yuko Geita hapo.
Yuko Geita. Nikawa ananitengenezea vitumbua, naenda anauza.
Nikishauza narudi nyumbani, akawa ananilipa mshahara 3,000 kwa mwezi.
3,000
Ilikuwa mwaka 2014. Kwa hiyo kilichofanyika, siku moja tu nikawa nimeingia kwenye ofisi moja, hiyo siwezi kuitaja. Nikaingia kwenye ofisi moja kwenda kuuza vitumbua. Nilivyofika nikakutana na bosi mwenyewe. Baada ya kufika nikaweka dei, nikaanza kulia. Na baada ya kulia akaniuliza kwamba umekuja kuuza vitumbua au umekuja kulia hapa? Nikamwambia baba, naomba unipe tu dakika 2 nikuelezee background ya maisha yangu, nimeshachoka mpaka hapa nilipofika. Baada ya kumuelezea akanielewa, akaniambia twende Arusha ukafanye kazi. Na kweli tuliondoka kwenda Arusha, na baada ya kufika Arusha nilifanya kazi hotelini zaidi ya mwaka mmoja. Nilifanya kazi, nikawa nakusanya pesa zangu naweka kwenye akaunti. Nilipata almost 4,800,000.
kwa mwaka huo 2014
Sasa 2015 tulikuwa tumekuja, maana 2014 ndio nilikuwa namalizia mwaka kule.
Geita.
Ndio 2015 nikawa niko Arusha. Nikawa nimefanya kazi,
Kabla hujafika huko, wakati unaongea na huyo baba, ulirudi kwa Maumari kumwelezea hicho kitu na aliridhia?
ndio alilizia na alifurahi, wakawa wamebadilishana na mawasiliano na bosi aliyenichukua. Na baada ya kufika huku nikawa nimefanya kazi, nikawa nawekeza zile pesa, maana nilikuwa nalala pale pale hotelini. Na badala ya hapo, kumbe yule bosi alikuwa amejiunga na mambo ya Freemason. Akawa ameniambia kwamba Samuel, wewe huna ndugu, huna wazazi, hakuna mtu atakaye kusaidia zaidi yangu mimi. Kamwambia sawa. Baadaye akaleta karatasi ambayo ni mkataba, ananiambia nisaini ule nini?
Mkataba
Ule mkataba. Lakini baada ya kushika kalamu nisaini ule mkataba, nilikuwa nasikia sauti inajirudia masikioni kwamba nisifanyeje?
usisaini.
Nisisaini. Yule bosi akawa amechukia, na alivyochukia alikuwa na hoteli mbili. Akaniondoa Arusha, maana tayari nilikuwa nimeshapata marafiki, nimefahamiana na watu. Akaniondoa Arusha, akanileta sehemu moja panaitwa Mto wa Mbu Manyara.
Mtoa mbu.
Manyara. Nikaja kufanya kazi huko. Maana kule sasa ni mgeni tena, sifahamiani na mtu yoyote. Nikafanya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akawa amekuja, akanifuata tena. Ana ile karatasi, akaniuliza bado hauko tayari? Nikamwambia siko tayari. Baada ya muda nikaona gari la polisi limekuja hapo.
Huo mkataba ulikuwa unaelezeaje kwa ufupi?
Ni mambo ya Freemason ambayo nilikuwa natakiwa ni saini nijiunge. Pale nani hotelini Mto wa Mbu, nikaona gari la polisi limekuja, nikaambiwa niingie kwenye gari. Sikujua kosa langu ni lipi. Nilivyofika kituo cha polisi Mto wa Mbu, nikawa nimeuliza kosa langu ni lipi, wakaniambia nimeiba dola 100 za mzungu. Kumbe kisa nimekataa kusaini ule mkataba, akaamua kunitengenezea kesi. Nilivyoambiwa hivyo, wakaniambia nitafute mtu wa kunidhamini. Kumbuka kule ni mgeni, sina mtu yeyote ninayemfahamu. Baada ya kumpa ile kadi, akaenda Arusha mjini kutoa hela. Alitoa hela zote na hakurudi. Kwa hiyo mimi kilichoendelea, nilikaa wiki nzima pale bila udhamini, nikawa nimepandishwa mahakamani, mahakamani nikahukumiwa miezi 6. Nikaenda jela, gereza la Kisongo lipo Arusha. Nikawa nimehukumiwa. Nilivyohukumiwa kweli niliingia pale gerezani, nikabadilishwa mavazi, nikapewa mavazi ya kule, na baadaye nikanyolewa, nikaanza kutumikia kifungo changu miezi 6.
Cha miezi 6.
Niliingia tarehe 15 mwezi wa 10. Lakini namshukuru Mungu, nikiwa kule gerezani nilipata watu ambao walikuwa wananitia moyo, maana nilikuwa ni kijana mdogo. Kila mtu akawa ananishangaa, nilikuwa mdogo sana. Baada ya hapo nilikiwa kule gerezani, tumbo likaanza kunisumbua, kile chakula cha gerezani kikawa kinanishinda. Tumbo likaanza kunisumbua. Kumbe nilivyopigwa ile damu ilivujia kwa ndani ikatengeneza uvimbe. Ule uvimbe ukawa umeoza. Kwa hiyo kulikuwa gerezani tumbo likaanza kuniuma, ule uvimbe unaendelea kuoza. Tumbo likaanza kunisumbua. Badala ya hapo, namshukuru Mungu, tarehe 9 mwezi wa 12, wanaita 9 Desemba, sikukuu ya uhuru, ni msamaha wa rais.
2010 na ngapi hiyo?
Hiyo ilikuwa ni 2016.
16.
Kwa hiyo nikawa nimesamehewa na mimi msamaha wa nani? Wa rais, nikawa nimetoka.
Baada ya kutoka kifuko gerezani sasa.
Nikawa nimetoka gerezani. Hapo ninaumwa. Nikawa Moja kwa moja nikaenda, maana kule gerezani kuna wachungaji wamefungwa, kwa kuwa wananisaidia, wananielewesha mambo ya dini. Wakaniambia kwamba ukitoka, kitu cha kwanza kamuombe msamaha huyo bosi hata kama amekufunga. Kwa hiyo nilivyotoka, maana sina pa kwenda, nikaenda pale pale hotelini Arusha, nikamkuta bosi na wafanyakazi, ninalia, nikamwomba msamaha kwamba bosi, naomba unisamehe, lakini alinifukuza kama mbwa, akaniambia ondoka, sitaki kukuona. Kwa hiyo nikaondoka nalia, sijui naenda wapi. Bahati nzuri nikawa nimeenda nikatafuta kikombe, nikaanza kuwa naombaomba barabarani, wanavyoombaomba wale waombaomba, na mimi nimepitia hiyo hatua.
Na maisha hayo umeyapitia
Nilikuwa pale Arusha Hotel, nilikuwa nakaa hapa pembeni, watu wengi wameniona pale. Nikawa naombaomba, watu wananisaidia, napata hela ya kula. Usiku kingine naenda kulala kwenye makaravati nalala. Pakikucha maisha yanaendelea ya kuombaomba. Siku moja akapita tu baba mmoja akasema kwamba we kijana, mbona uko smart sana alafu naombaomba? Nikamwelezea background ya maisha yangu, nikamwambia nimetoka gerezani hivi na hivi, sina pa kwenda, sina pa kuelekea na ninaumwa. Akaniambia kwamba mimi ni mtangazaji wa Radio 5, naomba utuende ukaombe msaada kwa Watanzania watakusaidia. Nikaenda Radio 5 nikasimulia, watu walinisaidia zaidi ya 600,000.
kwa siku hiyo
Baada ya kufika pale alinipokea, akanifanyia ultrasound, akaona uvimbe ndani ya tumbo, akawa ameniambia gharama ni 400,000. Na baada ya kufanya hivyo vyote nikakabidhi 400,000. Nikawa nimemwambia kwamba dokta, mimi nimeshachoka na maisha, kama nitakufa naomba manispaa watanizika. Niliongea kwa uchungu, nikawa nalia. Akaniingiza theater na kufanyia upasuaji. Na baada ya kufanyia upasuaji ulitolewa uvimbe ambao umeoza. Na baada ya hapo nilikaa pale KCMC zaidi ya wiki moja nikifanyiwa matibabu. Katika ile 600,000 imebaki 200,000. Unaona, ndio ikawa inanisaidia. Na baada ya hapo nikawa nimeruhusiwa, nikarudi Arusha, na baadaye nikapanga chumba nikalipa 40,000, na baada ya kulipa nikanunua vitu vya ndani vichache, sufuria na jiko la mkaa. Nikaanza maisha nikiwa naumwa bado nina kidonda kibichi. Kwa hiyo maisha yangu yaliendelea hivyo. Baadaye nilipopona basi nilitafuta kazi ya hoteli tena, nikaanza kufanya kazi pale pale Arusha.
pale pale Arusha
Nilipata kwenye mgahawa, nikaanza kufanya kazi, ndio ilianza kunipatia kipato. Na baadaye nikaanza kuimba, nikawa natoka kazini usiku naenda na rekodi, natoka kazini usiku naenda na rekodi. Nikaanza sasa kuwa napata mialiko kidogo kidogo, ndio napata hela ya kujikizi na mahitaji, nalipa kodi ya nyumba, naishi hivyo mpaka leo hii. Lakini pia namshukuru Mungu, mwaka juzi nilioa, na baada ya kuoa mke wangu na yeye ana wazazi. Babake alimwacha akiwa na mwaka mmoja, mama alimwacha akiwa na miaka 4. Kwa hiyo historia zetu zinafanana. Kwa hiyo nilivyooa, Watanzania wenzangu walinisupport hata kwa harusi walinifanyia wao wenyewe.
wao wenyewe.
Watu waliona kwenye TV, baada ya kuona kwenye TV wakaniandalia watu wa Singida, wakaniandalia sherehe kwamba ukitoka kwenye send off njoo moja kwa moja, sisi tumeshaandaa tukio la harusi.
Kwa mchakato wa harusi ulifanyikia ukiwa Arusha, na mke umemtolea Arusha au Mkonge?
Mke wangu ni Muhaya, ila alikuwa anaishi Mtwara, analelewa na babake mkubwa.
Mtwara. Okay.
Kwa hiyo tukiwa kwenye send off, wakati tunajiandaa kuja, nilipata simu kwamba msihangaike na harusi, sisi harusi tumeshafanyaje, tumeshakuandalia.
Watu wa Singida,
Kwa hiyo wewe njoo na nani na mke wako. Kweli nilikuta surprise, namshukuru Mungu kila kitu kilienda sawa.
nataka kufahamu sasa hivi maisha yenu yakoje, unajishughulisha na nini hasa?
Sasa hivi mimi na mke wangu maisha yetu yako vizuri. Mungu ametubariki watoto wawili. Nilimwambia Mungu nitakapoingia kwenye ndoa naomba unibariki, mtu wa kwanza awe ni mama yangu, ashike nafasi ya mama. Akanipa mtoto wa kike, lakini wa pili akanipa baba. Kweli Mungu alikuwa mwaminifu, maisha yetu ya ndoa yanaenda vizuri. Mimi kwa sasa Nilikuwa nimejiajiri, nilikuwa nimefungua duka la nguo, lakini kwa sasa hivi kuna changamoto imeingia kwenye frame Arusha.
Ndio. Ulifungulia wapi? Arusha.
Changamoto ya frame imeleta shida, kwa hiyo nikawa nimerudisha mzigo nyumbani, sijafanikiwa kupata frame mpaka sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo tunaishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Kwa familia yako iko Arusha. Sasa mama yeye anajishughulisha na nini ambaye ndio mke wako?
Ndio. Mama amesomea mambo ya uhasibu, lakini kwa sasa hivi bado analea.
Okay. Au naye anataka afanye kazi kujiajiri kama wewe?
Kiujumla tunataka tujiajiri wenyewe.
Sasa
Kwa hiyo hilo jina la Samuel MV Bukoba nilipatiwa na kile kituo kilichokuwa kinanilea, ikimaanisha sifahamu ukoo wangu, kabila langu, ndio maana wakaamua waniite Samuel MV Bukoba. Kwa ujumla, kwa Watanzania wanaoniangalia, najua ushuhuda wengi inawaumiza, maana kuna kipindi paka ilifikia hatua baada ya kutoa hii testimony, kuna watu walitaka wakamvamia yule kijana wampige wammalizie, lakini wa Mwanza, lakini haipasi, tumeumbwa kusamehe, unaona.
yule wa Arusha, wa Mwanza.
Kwa hiyo mimi nataka kuwatia moyo tu wanaopitia changamoto. Najua ushuhuda huu unaumiza, watu wanalia, lakini kuna funzo. Nachotaka kusema kwamba kwa sisi vijana tunaopitia wakati mgumu, mayatima wanaopitia nyakati ngumu mbalimbali, niwatie moyo kwamba kama ni mtu wa kukata tamaa, mimi ilikuwa ni namba moja. Just imagine, simfahamu bibi, simfahamu dada, simfahamu mama, sifahamu mjomba. Leo hata nikidondoka hapa hakuna mtu wa kunani zaidi ya Watanzania wenzangu. Hakuna hata kusema kwamba mama au nani, lakini kuna watu wanaopitia changamoto wana ndugu kwamba leo hata nikiumwa nitakimbia kwenda kumuomba dawa, unaona. Lakini mimi ningekuwa na kukata tamaa, mimi ningekuwa namba moja. Nikutie tu moyo kwamba usikate tamaa, tumaini bado lipo. Sisi tunaopitia nyakati ngumu ni mayatima, sisi baba yetu ni Mungu tu, tunayemtegemea ni Mungu, kwa sababu ndio anayejua hatima yetu, ndio anayejua kesho yetu. Wale ndugu walionipiga, walionitesa, wangekuwa najua kesho yangu mimi, wasingenifanyia vile, leo wanajuta. Kwa hiyo niwatie tu moyo, changamoto zote nimezipitia, hakuna nisichokijua. Kama ni kuombaomba nimeomba sana, kama ni kulala na maiti nimelala na maiti, kupigwa nimepigwa, nimenyimwa vyakula, nimefanyeje. Kwa hiyo kila jaribu nimepitia, lakini sijakata tamaa, bado nimesimama, nina furaha, nina amani. Ninapokuwa ninalia najikuta tu ni kwamba nakumbuka machungu niliyoyapitia na mapito niliyoyapitia. Na sitamani watoto wangu waje wapitie mapito niliyopita mimi. Ndio bado naimba, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Sasa hivi nina album 6 za nyimbo ziko kwenye mfumo wa video. Kwenye YouTube napatikana kwa jina la Samuel MV Bukoba, Instagram hadi TikTok na Facebook natumia jina la Samuel MV Bukoba.
Hivi.